Sheikh Abubakar, katika dini yetu Uislamu kabla ziana wa Kristo, kwanza haifai mtu kula chakula ya msibani, haifai, nimekataza wote. Mpaka imamu wetu Shafii anasema hii haifai, ni makruh. Lakini takiwa watu wamefiwa, watu jirani amletee chakula badala sisi tukula kwao. Wao wana huzuni, wamekosa mtu wao, wamemzika mtu wao, baba yao, mama yao, ndugu yao, hawezi kupika chakula, natakiwa jirani amletee chakula amsaidie. Lazima wageni watakuja kutoa pole kutoka sehemu mbalimbali, lakini takiwa jirani alete chakula, auletee chakula hawa watu wageni.
Watu msibani.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema isna'u li ali Ja'far at-ta'am. Wakati amekufa Ja'far bin Abi Talib, akamwambia mtengenezeni watu wa Ja'far baba yao mfariki, mpelekeni chakula. Hii sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa.
Anasema Jabir radhiallahu anhu, kwenda sehemu ya msiba tunakula tende tu, tunaamini hii katika niyaha. Niyaha ni Kiswahili niyaha, mpole.
Inakuwa
Niyaha ambaye hadithi imekataa, Kiswahili msijui, lakini maana yake kama mwanamke au mtu amefiwa anatoa sauti,
okay.
nita maombolezo, si maombolezo.
Maombolezo ndio.
Sasa mtu yote ameenda kwa sehemu msiba, ni amekula tende tu, anasema Jabir, ilikuwa sisi tunahesabu huyu katika kuomboleza.
Kumwomboleza ndio.
Na kuomboleza Mtume akasema nini? Huyu mal'un, laana Allahu an-naiha wal mustami'a. Huyo kuomboleza hii Mungu amemlaani, na kulia mtu atakataza.
Mpiga fujo nini ndio.
Lakini basi tena dunia kwangu giza, riziki yangu imekatika, taisha vipi mimi?
Kwisha hiyo. Nitaishi vipi mimi?
Sasa unakufuru Mungu. Sasa hii inaitwa niyaha. Mtume amelaani na mtu anasikiliza anapata laana.
Oh, subhanallah.
Sasa watu wengine asikae kule, unyamazishe mtu huyu. Na siku hizi iko watu wanakodisha Sheikh Abubakar ile aliye.
Wanakodishwa kweli.
Mimi shangaa mimi.
Ionekane msiba mkubwa.
Yaani wana act kulia, baada muda mfupi anacheka.
Subhanallah.
Sasa hii sio sahihi, ni haram. Sasa hii tumeongea Waislamu. Lakini swala kama zuhama kidogo Sheikh Abubakar. Jabir anasema kula tena kwa sehemu ya msiba tunaona kama ni niyaha au kuomboleza, sio?
Kuomboleza.
Pora sisi leo tena kwa msiba tunakula tende, mimi nakula.
Tunakula tende.
Maana kwamba Waarabu kama unataka kuchinjia unaanzia wewe na mwenyewe nafsi yako. Mimi nakula.
Ndio.
Sasa bora na mkhalif hii kauli sahabi si mkhalif. Tende wakati wao ulikuwa chakula rasmi, kwetu sisi sio chakula rasmi. Kama tunakula Big G, kama fake, kama matunda tu.
Si wakati ule ilikuwa chakula kweli.
Ni chakula rasmi. Maana hata katika kutoa zakat al-fitr ilikuwa unatoa tende.
Iko tende. Kweli kweli.
Aisha anasema radhiallahu anha, nyumba yetu mwezi mbili tatu yani hawashi moto, hawapiki chakula, kila wanakula kitu nyeusi mbili, nini?
Tende na
Maji na tende. Sasa tende ilikuwa na chakula, lakini sasa hivi tende imebadilika, watu na neema, tuna mchele, Mungu amtujalie neema nyingi sana.
Alhamdulillah.
Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wanakula mara mbili tu, Sheikh Abubakar, mara mbili. Mtu anakula asubuhi tena kipande moja mkate na kipande kingine anakula jioni basi, na maji tena inaweka maji mpaka alainike.
Bas. Do. Subhanallah.
Sasa tende kula sasa hivi wala kahawa sio, maana yake sio chakula rasmi, maana yake imekatazwa, usimbe mzigo wa watu wa maiti.
Sawa sawa.
Sijui umeona Sheikh.
Ndio ndio.
Na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema rahimahullah, kama Sheikh Abubakar wewe unaenda sehemu kwa rafiki yako amefiwa, na wewe lazima ukae naye siku tatu, maana mtu wako karibu, na wao chakula wanapika, watu hawaleti, wanapika. Wasema kama utakataa chakula kula kwao utahuzunika, bora ule ile mbe furaha.
Wape furaha kidogo. Sawa sawa.
Naam.
Okay. Kwa hivyo ikiwa ya Mkristo sasa ndo swali lake,
Kwa Mkristo sasa usile.
usile kabisa.
Uislamu umekataza, Kristo vipi?
Sawa sawa Sheikh.